Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu upate matarajio ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Ninayekuwasilishia ni Mariana Materu. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo. Mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kutoa tahadhari ya vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo yote ya mwambao wa pwani pamoja na maeneo ya ziwa Nyasa. Vile vile angalizo la upepo mkali na mawimbi makubwa linatolewa katika maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Victoria. Hivyo watumiaji wa bahari pamoja na maziwa mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na hali ya ubaridi inatarajiwa kuendelea kupungua katika maeneo mengi ya nchi na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, maeneo ya mkoa wa Kagera kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Wakati maeneo ya mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza pamoja na Geita kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na mpaka kufika hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.